Thon Ambugo ambaye ni afisa mkuu wa WASPA, ni muungano huu sio wa kampuni zote zinazosimamia maji nchini Kenya. Oh, maji safi na maji taka, water and sewerage.
Yes.
Karibu sana kwenye studio zetu, tutakuwa na zama ili kuweza kuangalia utupatie mwelekeo wa hizi kampuni zinamilikiwa na nani kivipi.
Shukrani.
Lakini mtazamaji, kumekuwa na mizozo katika kaunti mbalimbali, haswa chini ya katiba mpya ya mwaka 2010 kuzinduliwa. Bidhaa ya maji, huduma za maji safi na maji taka ikagatuliwa na kupelekwa katika kaunti, lakini kunazo kampuni ambazo zilikuwa zimebuniwa na manispaa na mabaraza ya miji hadi sasa zipo. Mzozo huu unakwenda namna gani? Tupate taarifa kutoka kaunti ya Murang'a ambapo kumekuwa na vuta nkuvute kutoka mwezi Januari mwaka huu.
Whose office? I'm the CC in charge of water and irrigation.
It is. Agreed.
Which office are you talking about?
Agreed. And the MD of Murang'a Water.
And you are on leave. I gave you a leave. I'm the CEO Water and Irrigation Engineer. Let us not play cat and mouse games.
I'm employed.
Which office are you talking about? This is a public facility.
I'm employed. I agreed. And I'm a public servant.
What are you doing there?
And
And you are on leave. Public servant who is on leave.
I'm supposed to be given leave by the board of Murang'a Water.
By who? You are supposed to report to me. I'm the CC in charge of water.
Na mtazamaji, wanasema kimbwanga hicho kitaendelea hivi karibuni, lakini wacha kwanza tujadili ni waziri wa maji wa Murang'a Paul Macharia na yule meneja wa MUWASCO ambaye ni engineer Daniel Ng'ang'a wakivutana mashati kuhusiana na nani anafaa kumiliki. Maoni yako kuhusiana na hali ya umiliki haswa katika hii kaunti ya Murang'a, MUWASCO na kaunti ya Murang'a?
Kwanza nashukuru Lofty, lakini picha hiyo ambayo tumeiona si picha nzuri sana, haipendezi katika taifa letu, maana sheria iko wazi, maana mageuzi ya maji katika taifa hili yalianza mwaka wa 2002 na katika mageuzi hayo kulikuwa na sheria mpya ambayo iliyotungwa ya maji ya 2002 ambayo neno mwafaka ilileta taasisi mbalimbali ili kushughulikia sehemu mbalimbali upande wa maji, rasilimali ya maji na usambazaji wa maji safi na maji taka.
Naam, si picha nzuri.
Hasa ilikuwa ni mfano wa pyramid. Pale juu, ili nilete ile taswira picha vizuri uione, kulikuwa na Wizara ya Maji ambayo kazi yake ilikuwa ni kushughulika na policy formulation, mambo ya sheria, sera ambayo itasimamia maji katika taifa hili. Na nashukuru kwa sababu ya katiba mpya ya mwaka 2010, sasa tunashukuru maana kuna sera mpya inakuja. Lakini kando ya hiyo tuna pia sheria mpya ambayo imeangalia yale manufaa ambayo yalitokana na mwaka wa 2002, sasa imebadilishwa imekuwa ya sheria ya maji mwaka wa 2016 ili kutambua umuhimu na jukumu ambalo limepewa serikali za gatuzi ya kwamba usambazaji wa maji safi na maji taka ni jukumu sasa la serikali za ugatuzi
Ehe, umezungumza vizuri, lakini tunavyozungumza sasa hivi nafahamu muungano wenu uko na wanachama ambazo ni kampuni 68. Hapo hapo bado kuna kampuni 7 za kaunti na zinginezo.
kabisa.
Hizi kampuni kazi yake itakuwa ni gani kufikia sasa, iwapo umeweka wazi kabisa kwamba sheria mpya serikali za ugatuzi zinafaa kushughulikia?
Sasa la msingi ni kwamba katika kubadili sheria hii ilikuwa ni kutambua jukumu hili kama jukumu ambalo kaunti imepewa na katiba. Lakini katika ule mpangilio wa ile pyramid wa mwaka 2002 ambao haujabadilika sana katika mwaka wa 2016, kulikuwa na, ukitoka kwa Ministry of Water, Wizara ya Maji, kulikuwa na shirika la kudhibiti usambazaji wa maji WASREB, au wanasimamia sasa mambo ya usambazaji maji safi na maji taka.
Naam.
It is the Water Service Regulatory Board. So ni mamlaka ya kudhibiti maji.
Naam.
Pale chini tumekuwa na Water Services Boards ambazo ni 8, kama Athi ambayo imesimamia kaunti ya Nairobi na kaunti zingine karibu karibu. Sasa shughuli ya usambazaji wa maji safi na maji taka ilikuwa ya Water Services Boards, lakini katika Water Act 2016 itaondoka, tuwe na Water Works Agencies. Lakini kwa sababu walikuwa hawapatiani moja kwa moja, walikuwa wanatafuta kampuni ambazo ziliundwa na baraza ya miji wakati ule, manispaa.
Manispaa.
Sasa kama Nairobi Ni kampuni ambayo iliundwa na baraza la mji wa Nairobi, lakini ikasajiliwa chini ya Companies Act Cap 486 ambayo imebadilika sasa ni Companies Act 2015.
Naam.
Sasa hii ni kampuni ambayo iko chini ya Registrar of Companies na iko na sheria za kampuni.
Sheria za kampuni. Kwa hivyo haiwezi kuvunjiliwa mbali.
Sasa ina utaratibu wa kuvunjilia mbali.
Ehe.
Sasa vile tumekuja katika hii Water Act mpya, hawa county government ndio wamechukua sehemu ya baraza ya manispaa. Sasa kampuni hizi ni kampuni za county government.
Ziwe chini ya kaunti.
Ndiyo.
Mbona huu mzozo hawaelewi hii sheria, ama ni ubabe tu wa nani mzito kuliko mwingine?
Sitataka kusema nani ni babe, lakini sheria ni lazima ifuatwe na kila mwananchi.
Ehe.
Maana kutoka kwa rais mpaka mwananchi wa kawaida, kila mtu ni lazima ajisalimishe katika sheria ya nchi.
Naam.
Na kwa hivyo hata ukiangalia County Governments Act ambayo imeunda serikali, hiyo iko na inaheshimiwa. Tuko na Water Act na tuko na Companies Act. Sasa kama kuna ile baraza bodi ya wakurugenzi, kama ni hiyo ya Murang'a, iko represented kwa board of directors. Kwa hivyo kampuni ya Muwasco si kwamba wanatoka na decisions zao, county government inahusishwa. Sasa kile kitu ni muhimu ni kama kuna mizozo ya aina yoyote ambayo inahusu kampuni ya maji na hao ndio shareholders, majority shareholders, kuna ule utaratibu. Maana kuna board of directors au wanapatiana strategic leadership and direction, na kuna the annual general meeting ambayo hii ni ile organ ya muhimu ya kufanya maamuzi juu ya kampuni.
Wanachama wote wanakuja pale.
Sasa ni kufuata tu utaratibu uliowekwa kuhusu kama ni kutaka kugeuza hiyo kampuni kuzileta pamoja, kuna utaratibu umewekwa. Ukitaka kuleta hizi kampuni zote pamoja, kipengele cha 97 katika Water Act 2016 kinasema vizuri, lazima ule anaitwa licensee, yule ana apply, lazima apply kwa Water Service Regulatory Board.
Naam, tukisalia tu hapo hapo, kampuni ambazo ziko chini ya muungano wenu huu wa WASPA ni 68. Kila kaunti inafaa kuwa na kampuni ngapi? Mbona zimezidi 47?
Kitu ambacho nitasema ni kwamba sehemu ni tofauti tofauti, na wakati hizi kampuni zilipokuwa zinasajiliwa ilikuwa ni jukumu la baraza ya manispaa wakati ule.
Ehe.
Kuna ile kitu inaitwa service area, area of service provision. Na wakati huo unaangalia ile miundombinu na miundo msingi na kuangalia usimamizi. Kumbuka kwamba baraza za manispaa zilikuwa zimewekewa sehemu ambayo zinaweza zika service.
Naam.
Kulikuwa na the municipal councils na kulikuwa na county councils. Sasa kampuni zingine zilikuwa owned by the county councils na municipal councils.
Lakini kazi si ni ile ile, kama ni mito inapita pale katika ule mji ilikuwa ni ile ile, kama ni kampuni ya kusafisha maji, kudhibiti maji taka.
Kazi ni ile ile.
Kwa nini kuwe na kampuni zaidi ya tatu ndo tuwe na kampuni 68?
Sasa kitu ambacho nilikuwa nakueleza kulingana na vile zilikuwa zinakuwa formed, ilikuwa ni zile boundaries.
Naam. Aha.
Nitakupa mfano, nilikuwa managing director wa Tilil Bay Water. Hiyo ni katika kaunti ya Kericho. Sasa ukiangalia manispaa ya Kericho ile ina Moi, kulikuwa na Kericho Water, wale walitengeneza Kericho Water. Lakini ile kaunti yote ilikuwa ina cover zile sub counties zingine kama Belgut, zile za nje. Waliunda kampuni moja. Maana county council ilikuwa na boundary yake na manispaa pia ilikuwa na boundary yake, zisije zikachanganyika.
Boundaries zake.
Hakuna vile county ingeenda kuokota pesa kwa eneo ya manispaa. Sasa hivyo ndivyo zilikuwa structured.
Ehe.
Lakini kando na hapo pia kuna zile dynamics ambazo nasema kuna kampuni hizi zilitengenezwa kwa njia ya kupatiana ile huduma under what we call commercial viability. So unaangalia kampuni mingi hizi zilikuwa za urban areas, sehemu za jiji, maana hapo ndio ungepata commercial viability. Ni chache tu zilitengenezwa upande wa mashambani.
Sijui kama kuna mzozo baina ya hizi kampuni, kwa mfano ziwe tatu katika kaunti moja, lakini nitakuja kwako kidogo tupate taarifa tu kutoka huko huko Murang'a, ambapo hivi siku za hivi karibuni, haswa ni juzi tu, ambapo gavana wa kule Murang'a Mwangi wa Iria alifika pale katika kampuni ya Muwasco na kukawa na fujo, nani amiliki nini? Tutazame taarifa.
Unakuja kufunga maji hapo. Minutes town iwe na maji. Pale.
Nothing short of that.
Ngojeni.
Nothing short of that.
I am now in charge.
Nothing short of that.
2 minutes.
Ule atagongwa na mawe.
Na mtazamaji, hiyo ni sinema ya kule Murang'a ikiendelea. Anthony, tumeona lile lori likimwaga kokoto pale katika nje ya lango la kampuni ile ya Muwasco ili shughuli zao zisiendelee. Nafikiri mbinu mbalimbali zinatumika pale kuonyesha ubabi, lakini hii imeathiri vipi huduma kwa wananchi? Manake jana wananchi wa baadhi ya sehemu za Murang'a walisema hawajapata maji kwa muda kwa sababu ya labda vuta nkuvute. Hii inaathiri namna gani huduma?
Nashangazwa na hiyo picha, maana kidogo nimekuwa nje ya nchi. Tulikuwa katika kongamano la kitaifa la maji, International World Water Week Sweden, lakini ni jambo la kusikitisha. Lakini ile taarifa ambayo tumepata hata hivi sasa, usambazaji wa maji unaendelea. Maana serikali kuu ina jukumu, maana hao ndio wanakuja na ile inaitwa National Water Policy. Maana ukiangalia katiba kipengele cha 43 ni kwamba kila Mkenya ana haki ya kupata maji safi yenye usalama tena katika bei nafuu. Na hivi tumeelezwa kwamba kumewekwa mikakati na usalama kuhakikisha kazi inaendelea.
Kule Murang'a. Kwa hivyo habari uko nayo.
Inaendelea. Habari niko nayo. Maji yanaendelea kusambazwa. Maana hii ni muhimu sana katika taifa hili. Hata kama kuna changamoto zingine, neno ambalo tungependa ni kwamba wale washikadau wote, Gavana wa Murang'a anaweza kuwa ana maono mazuri juu ya kampuni ya Murang'a, lakini kile kitu ambacho tunapendekeza ni kwamba kuna sheria ambazo zimewekwa. Huwezi ukaamka siku moja ukavunja kampuni, maana katika sheria ni sheria. Huwezi sema County Governments Act is superior to the Water Act, haiwezekani, maana ni sheria inatambulikana.
Naam, nitakuuliza swali gumu kidogo Anthony, najua kampuni hizi zote 68 ziko chini ya muungano wako, lakini ili kuzuia hii mizozo zivunjiliwe mbali, kaunti ichukue moja kwa moja.
Tukiongea baada ya kuja hii sheria mpya, sahii sekta ya maji ina turnover ya bilioni 20 na pia kiwango cha uwekezaji kimeongezeka sana. Kitu ambacho tungeomba ni kwamba kuna manufaa mengi yameonekana kutokana na hii sheria ambayo iliwekwa, na si kwamba ivunjiliwe mbali. Nitakupa mfano.
Naam.
Kaunti ya Murang'a inapakana na kaunti ya Nyeri, haziko mbali, lakini hebu angalia, Nyeri imekuwa kampuni bora sana zaidi ya miaka 10 katika taifa hili, na hata yale maji ambayo inapoteza inaitwa non-revenue water iko chini sana, asilimia karibu 15.
Aha.
We are doing well better than Argentina.
Naam.
Sasa ikiwa Nyeri ni jirani na wanafanya vizuri, sioni sababu ya kuvunjilia kampuni za maji, maana tuna kampuni ambazo zinafanya vizuri.
Naam, Anthony, naambua muda hauko nami ushanikuishia, lakini nafikiri umemaliza tu na kauli yako zisivunjiliwe mbali.
Yes.
Unajua sasa wewe ndo balozi wao wa zile kampuni, au sio?
Na kuna thibitisho kamili kwa nini zisivunjiliwe mbali.
Au sio? Na asante sana Anthony Bugu ambaye ni afisa mkuu wa WASPA, ni Water Service Providers Association, muungano wa kampuni zote, tukiwa tunaangalia hii mizozo itatatuliwa namna gani. Nafikiri tatizo ambalo lipo na umesema kwamba ni waungane, waangalie sheria zote zifanye kazi. Asante sana mtazamaji, nitakuwa nasoma jumbe zako mbili hapa kwa wale ambao wamechangia swali letu tukiuliza, je, unahisi kwamba serikali na taasisi za usalama zimefanya iwezavyo ipaswavyo kuweza kushughulikia washukiwa mauaji? Dan Ali anasema viongozi wanaoshukiwa kuhusika na tuhuma ya mauaji lazima waweze kupambana na madaraka yao hiari ili kuweza kuchunguzwa, watoke katika madaraka yao ili waweze kuchunguzwa. Alafu ya mwisho kabisa hapa ni ya King Africa, anasema story ya Mercy Keino ingali fresh kwa Kenyans minds na kuna kitu chochote wala mtu yoyote aliyechukuliwa hatua. Sina la ziada, naitwa Lofty Matambo. Shukran kwa wote ambao wamefanikisha mpango mzima.
Wa Leo Mashinani. Kesho ni Ijumaa, atujalie Mwenyezi Mungu tukutane papa hapa kwenye Leo Mashinani.